Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shukrani kwa wewe ambaye unaendelea kudropisha komenti yako katika story mbalimbali zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu msanii kutoka nchini Uganda na kuwa namzungumzia Zarina Hassan, wengi tukimfahamu kama Zari the Boss Lady, ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Zari kabla ya kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz amewahi kuolewa kabisa kwa ndoa na aliyekuwa tajiri mkubwa sana kule nchini Uganda, Ivan The Don, kutoka kundi moja lilikuwa zinaitwa The Rich Gang, ambao alikuwa ni matajiri wakubwa sana kule Uganda. Na Ivan alifariki mwaka jana, lakini kabla hajafariki hapo alikuwa na watoto watatu na Zari, ambao wote ni watoto wa kiume. Lakini baada ya hapo, kipindi hapo katikati wakawa wamekorofishana, Zari akawa ameweza kuanza mahusiano na Diamond Platnumz na akazania watoto wawili. Baadaye Ivan alifariki, mnakumbuka ilikuwa ni mwaka jana. Sasa baada ya hapo Zari alivyoanza mahusiano na Diamond ni mengi sana alitokea, lakini tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu 2018, ikiwa imesaliwa siku 4 kufika Valentine Day, Zari aliweza kuposti ua jeusi. Ua jeusi ile ilikuwa linamaanisha kwamba ameacha, yani hamtaki kabisa tena Diamond, hampendi sijui nini. Unajua ua jekundu huwa linamaanisha mtu anakupenda kutumia ua jekundu, lakini ua jeusi it means kwamba hakutaki muendelee katika mahusiano au nini. Na yote ni kwa sababu ya mambo ya Diamond ilikuwa inaendelea. Sasa kilichotokea kwa siku ambacho amekifanya leo Zari ni kitu ambacho unajua kimefanya mpaka watu wengi sana tumeshangaa. Zari kwa sasa hivi ni brand ambassador wa utalii kule nchini Uganda, ila makazi yake yapo kule South Africa. Kwa hiyo ameposti baadhi ya picha kama vile kumtukana dada wa taifa, tunamuitaga hivyo, Mange Kimambi. Kupitia Insta story yake Zari the Boss Lady ameweza kuposti baadhi ya picha zikimuonyesha Mange Kimambi ameafu anamwona pale chini kama vile anaandika maneno fulani hivi, maneno ambayo sio mazuri kibinadamu. Lakini pia kuna video nyingine ameposti kivideo fulani hivi, anasema kwamba ule muda ambao unatumia kumchamba mwanangu kupitia social network ni bora kukaa busy na watoto wako ukaweza kuwajali na kuwatengenezea mazingira mazuri. Na yote kama vile alikuwa anamchamba Mange. Baada ya hapo ameweza kuposti picha baadhi za Mange, kuna zingine zikimuonyesha Mange kama vile miguu hivi, anasema muangalie jinsi ulivyo na miguu yako, huu muda ungetumia kufanya vitu vya maana kwa kutumia muda huu kuanza kuchamba watu Instagram, ujielewi sijui matusi fulani, sema kwa kiposti kwa lugha ya Kiingereza tumeamua kukutafsiria. Lakini kuna nyingine ameposti akasema ameunganisha kama kuna kisoko fulani hivi, afa akamuunganisha na Mange Kimambi, afa akaandika hivi: usijali, ni mimi ni brand ambassador, mimi ni balozi wa utalii kule nchini Uganda. Nitakachokifanya nitakusaidia kukuunganisha na watu wa utalii ili waweze kukusogeza msituni na wewe pia, kwa sababu ni kama kivutio cha msitu. It means amemfananisha Mange Kimambi na sokwe. You look like a chimpanzee, you look like a gorilla. Yani maneno fulani ambayo amekuwa sio mazuri. Alafu baada ya pale akaposti watoto wa Mange Kimambi, akawaposti afu akaandika kwamba waone kwanza watoto wako, watoto hawafanani, shule wanayosoma ni shule cheap kabisa, ukiangalia jinsi ambavyo wanavaa, alafu unataka kuwafananisha na Nilan. Nilan mwanangu ni mtoto mzuri sijui nini, unataka kumfananisha na my billionaire kids. Unaona kwamba mtoto wake ni mtoto billionaire, alafu watoto wa Mange ni watoto fulani ambao yani kama vile watoto fulani choko, yani unajua. Sasa kile ambacho kimeendelea baada ya pale, akaanza kuposti picha za aliyekuwa mume wa Mange Kimambi, mzungu fulani hivi akiwa na mwanamke mwingine, akasema mume wako aliyekupa taraka, angalia jinsi anavyofanya sijui nini. Yani hazijaelewa hii mood ya Zari imetokea wapi, lakini mood ambayo ameamka nayo siku ya leo, kamchamba kamchamba, utakuwa unaendelea kama ambavyo unaona picha ambavyo zinapita hapo, yani kamchamba kupita kiasi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi, yeye amekuja kuposti kitu akasema sitoi kiki, hivyo tu, sitoi kiki. Kwa sababu watu wengi sana wamejiuliza kwa nini Zari anamchamba Mange afu Mange amekaa kimya. Yani kwa chote kile ambacho Mange ameposti, kuna picha ameziunganisha, anasema look in the mirror, see that's why you are mad shao. Nyingine akaposti watoto wake akasema what less about Prince Nilan and focus on your kids, they look hivyo, yani utafikiri machokola, afu akaandika dami, yani Mange Kimambi. Kuna nyingine akasema he needs some foods and clean environments but you on social media granting me the boss lady. Aka kama vile kumnani akaka kimoji fulani kile sasonyo, afu akasema where is social service. Afu nyingine akaposti akasema broke a other life and ugly, see your life now, that's why you are mad bwahaha.
My clip chimpanzee, muone ulivyo. Kuna nyingine akaposti akaandika kwamba aina ya posti picha fulani za Mange ambazo kama vile anazitengeneza like so, kwa hivyo akaandika kwamba don't worry, as a tourism ambassador I will tell them to return you in the forest and you are good for gorilla tracking. All proceed will go to the friend rents. You are done. Yani vineno fulani hivi ambao anakuwa anaviposti. Ameposti kipicha amevaa Mange kisketi cha jeans na kikoti, afa akasema look at this idiot Kimavi, umewahi kujiangalia kwa kioo Mavi wewe, ndio maana umejaa hasira, cheki sura yako. Sasa Zari amefanya vyote vile, yani ni picha nyingi, karibu hata picha kama 8 hivi. Baada ya pale Mange amekuja kuposti kitu ambacho amekiposti Mange akasema hivi, sitoi kiki. Yani ndio hivyo hivyo, sitoi kiki. Hapa akasema naona mnaniambia sana ni mchambe huyo, hamjui ndo anachokitaka. Anataka nimpe kiki kwa sababu amekaa muda mrefu sana hajapata kumpa kiki. Sasa anasemaje sitoi kiki? Lakini I think kama vile Mange alikaa akaona hawezi kuvumilia. Unajua kuna vitu vingine vinavumilika, lakini kuna vitu vingine havivumiliki. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye pia ameanza kushusha. Mange ameshusha jamani, unajua kushusha. Kama kushusha ameshusha. Ameposti picha ya nani ya Nilan, afu Nilan hiyo picha amesuka. Unajua Nilan amesuka mabutu fulani hivi, afu amecheka, afu ana vile vimeno kama kibogoyo, afu akasema baby Zinja Troopers, akamposti Nilan. Akachukua picha ya Tifa, afu akaandika ati kina Kenzo mnawaita manani masokwe, hawa wako vibogoyo je? Afu nyingine akaja akaposti mama mtu anahangaika na afya za kina Kenzo huku wanaye hawana meno. Oh my God, this is the craziest shit ever. Nilikaaga kimya cause havinihusu, but now vinanihusu. Watoto vibogoyo utasema wananyonya. Kuna maneno fulani inabidi tulimeze kutokana na lugha ambayo ameitumia Mange. Kuna nyingine akasema kwamba nikitukanaga hawa watoto mnasema kama vile nawatukana, watoto hawajanikosea, lakini angalieni mama yao leo ananidhalilisha na anatukania watoto wangu. Hivyo kina Kenzo na watoto wake ambao wanafanana utafikiri wameokotwa, unadhani ni wapi wazuri? Kwa hichi kinachoendelea nitamtukana mpaka atachoka. Kuna posti nyingine, kuna baadhi ya watu ambao kule Instagram walimsaidia kama Mange kumjibu Zari, akasema asanteni sana kwa mlichokifanya, lakini kwa kinachoendelea ni kutokana na matusi ambayo yanaendelea. Tuseme sasa Mange naye uvumilivu umemshinda, wameanza kujibizana. Na kinachoendelea hapa, kama nikukumbushe tu nyuma kama umesahau, Mange amewahi kumtukana Zari pia, kuna kipindi fulani kutokana na Zari alivyokuwa, lakini pia Mange nahisi naweza nikaona kama vile Zari anajibu hivi kutokana na ukaribu uliopo kati ya Mange na Hamisa. Umeona sasa hicho ambacho kinaendelea, tunashindwa kuelewa tatizo labda imekuwa ni nini, lakini kama unakumbuka haya malumbano hayajaanza jana wala leo. It means huko nyuma wameshawahi kutukanana sana na walitukanana, ndio maana unaona Mange anasema kwamba nikitukanaga hawa watoto mnasema kwamba ni watoto, ni malaika, hawana makosa, yani ni waache. Lakini hichi ambacho nakiona si kwamba hichi ndio kimeanza jana au leo. Wameshawahi kutukanana, lakini kwa upande wa Zari alikuwa akitukana tu kama vile akipiga mafumbo, not kutuma picha kama ambavyo ametumia leo, ameposti picha like hivyo. Na kinachoendelea naweza kusema kwamba labda ni ile chuki iliyopo kati ya Hamisa na Zari, labda ndio maana Zari ameona bora amtukane Mange. Kama unafahamu kwamba Mange amejitoa, ameyuko upande wa Hamisa sana na anamsupport sana Hamisa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kama unakumbuka Hamisa ametoa wimbo, Mange amemsupport, alivyotoa toka Madam Hero, ametoa Tunaendana. Lakini pia hata kipindi Hamisa akiwa na mimba Diamond, Mange ndo alikuwa mtu wa kwanza kwanza kusema kwamba mnajua mimba ni Diamond ni ya nini. Na Zari alikuwa yuko upande wa bwana wake kipindi kile, alikuwa anakataa kile ambacho kinatokea kwa Hamisa. Sasa anahisi kwamba hichi ambacho kinaendelea, that's why ndo maana Zari kama leo ameibuka kuja kuanza kumtukana sana Mange. Lakini sijui kwa nini asingemtukana mke mwenzie, amekuja kumtukana Mange. I don't know kwa ni kipi ambacho kimeendelea, lakini au labda ndo kale kachuki, kwa sababu kama unafahamu kwamba jana Hamisa amepata tuzo ambazo zimetolewa kule nchini Marekani. Sasa kama ndo ile chuki imeendea pembeni, lakini hata Mange caption alivyoposti jana zile video au picha za Hamisa kupata tuzo, hakupiga dongo upande wa pili kwa Zari, lakini ni akili yake tu ameamka hivyo au ni nini kinachoendelea. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kukaa na Mwendokasi TV, utazidi kuyafahamu mengi. Comment ni nyingi sana ambazo wadau wanaendelea kucomment, na tukisema tuendelee labda kuzisoma hapa hatutomaliza kiukweli. Unajua watu wamefunguka wengi wengi sana sana, wamekuwa kama vile wakiutupa mpira kwa Zari, kuona kwamba Zari kama vile amefanya makosa, lakini wengine wakisema si Zari kufanya makosa, hata Mange ameshamtukana sana, kwa hiyo Zari labda ameamua kuanza kujibu. Na kuna baadhi vitu vingi sana vinaendelea, lakini yote ni matusi ambayo wanaendelea kutukana na Zari basically amebase kwa Mange na watoto.
Zari Mange naye pia amerudi, ameanza kuwaposti wale watoto ambao ni Nila na Tifa na kuwatukana sana, lakini pia anarejea kwa Zari naye kama vile anamfurumushia matusi nini. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini yote hii chuki haijaanza leo wala jana, tukufahamishe tu hilo. Hii chuki ni ya muda mrefu sana, wameanza kujibizana ni muda, lakini kama vile walikuwa wamepoa hivi, tunaweza kusema kama vile walikuwa wamekuwa watu wazima, lakini wameamua tena kuendelea kutukanana. Kwa hiyo yote ni yote, tutafahamu baadaye kinachoendelea na chanzo cha matusi yao, kama ni ile tuzo aliyoipata Hamisa, I don't know, kama ni Zari tu ameamua kuna nini ku refresh mind yake kwa kuamua kumtukana Mange, I don't know. Tutafahamu vizuri ambapo labda Mange atakuja kuweka wazi labda chanzo cha makosa yao cha kutukana nao kwao ni nini, au Zari atakapokuja kuweka wazi chanzo cha kutukana nao kwao ni nini. Lakini ndio hivyo, yani Instagram kumewaka moto. Zari anatukana, Mange anajibu. Zari anatukana, Mange anajibu. Lakini yote ni yote, unajua muda mwingine sasa hata kama mnatukanana, msihusishe watoto. Eti unaonaje kwa upande wako? Hebu dropisha comment yako hapo chini. Yani tukana nini wakina mama, kama ni mama mmeamua kutukanana, kama ni nyinyi tukana nini na mambo yenu. Lakini not kuwatukana watoto. Unajua wale ni malaika wa Mungu, unajua afu hawaelewi chochote. Hata kama mama kwa upande labda wa Mange Kimambi na Zari the boss lady labda wana tofauti zao, wale watoto hawana wanachokijua. Kwa muda mwingine kama wazazi wakiwa wana tofauti zao, inabidi wawaache watoto wakae na mambo yao na wenyewe waendelee na zile tofauti zao. Lakini yote yote ni hivyo. Sasa Zari ndiye amewasha moto. Mange alisema atoe kiki, lakini uvumilivu umemshinda, amekuja kujibu. Tuendelea kukufahamisha kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na story hii. Usikae mbali na Mwendokasi TV. Kwa ambaye huja subscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV, na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. It's your babe girl Tuma, usitoke, endelea kuwa nasi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.